Tunakwenda katika maombi. Roho ya Herode tutavunja na kutangaza ulinzi wa tutatangaza ulinzi wa malaika wa Bwana. Tutakemea roho ya hofu na wivu vinavyozalisha mauaji. Kwa ibada ya kuabudu, ukiongoza kuabudu, utashikana mkono na mwenzako, alafu omba kujaa uwepo wa Roho Mtakatifu. Ongoza katika kuabudu.
Wewe hakuna popote, oh, hakuna Mungu kama wewe, oh, hakuna popote. Kanisa tuimbe, hakuna popote, hakuna, hakuna. Unaweza fanya zaidi hapo, ongeza sauti mbele za Bwana. Hakuna popote. Kwa moyo wako wote umwambie hakuna Mungu kama wewe, Mungu kama wewe. Oh, hakuna popote. Sema hakuna Mungu kama wewe. Oh,
Tena Ee Roho Mtakatifu, wewe ni silaha yangu, wewe ni silaha yangu.
Tujaze tena. Silaha
Leo ninavaa tena ili kuharibu ufalme wa giza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
leo ninavaa ili kuharibu ufalme wa giza katika jina la Yesu, katika jina.
Mimi ni mshindi. Ataanza mchungaji Mtweve kwanza ombi la kwanza mpaka la tatu, alafu ndipo watafuata Pastor Chazi katika ombi jingine. Tutakwenda kwanza katika, watatuongoza mchungaji Mtweve ombi la kwanza, kuvunja roho ya Farao na kukemea roho ya Herode. Katika kuvunja roho ya Farao, maana yake inalenga hapa, inalenga kwa lugha nyingine kuharibu kizazi kipya na kusudi la Mungu. Lakini pia hii roho ya Herode pia bado inaharibu, inakuangamiza wale waliopo katika kizazi na kuzuia wokovu. Na takwenda kutuongoza katika maombi hayo. Karibu uweze kutuongoza.
Sema asante Mungu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.